Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa.
Okay.
Team Zari bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Team Zari baada ya mwanadada FAHYMA kuonekana kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya hii ni Snapchat eh?
Snap. Mm.
Ya akaunti yake ya Snapchat huko. Huu ujumbe bwana unaonekana design kama kuna kitu ambacho watu wamemtendea kibaya.
Yeah.
So akaandika tu kwamba hawezi kuhangaika na mtu anayemfanyia mabaya. Anasema kwamba yeye kazi yake ni kuongea tu na Mungu, anamwachia yeye. Ipo siku moja tu Mungu atajibu. Unaona bwana. Sasa Team Zari wakafurahia sana kuona mwanadada FAHYMA sasa hivi anapitia wakati mgumu, na wakakumbushia stori ya nyuma sana, nyuma sana.
Mgumu ya. Okay. Mm.
Dylan sasa hivi na miaka mingapi?
Minne si ya minne Mm.
Minne. Kwa 2021 tu miaka minne nyuma.
10 na 17.
2017 rudi nyuma sasa mwaka kama mmoja wa kutafuta pia, kwa sababu kuna nanili kwa 2016.
Mm. 16 hivi tufanye. Mm.
Kwa maana yake Zari alikaa na Mondi mwaka mmoja tu, Hamisa akawa ameanza akawa ameingia mle kati au sio?
Akawa ameingia naye kwenye njia. Mm.
Kwenye njia.
Sawa.
Sasa wakakumbushia habari kwamba huyu FAHYMA alikuwa ni rafiki yake na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi.
Walikuwa ni marafiki sana mpaka sasa hivi. Na Team Zari wanadai kwamba kipindi hicho huyu FAHYMA yupo karibu na Hamisa, ndo kipindi hicho hicho ambapo Hamisa ana date na Diamond.
Na Diamond, yep.
Kwa Hamisa yeye alikuwa hayupo ndani ya Wasafi, lakini Zari na huyu mtoto alikuwa ndani ya Wasafi.
Okay.
Kwa alikuwa anakutana kutana sana pale mara kwa mara.
Mara kwa mara kweli.
Kwa inasemekana Zari akawa anamwambia FAHYMA kwamba amwambie Hamisa aachane na nani?
Na mtoto na Diamond Baba T.
Na Diamond Baba T.
Mm.
Kwa sababu huyu FAHYMA ndo alikuwa rafiki wa Hamisa Mobetto na huyu FAHYMA alikuwa ni mpenzi wa Rayvanny.
Wa Hamisa.
Kwa hiyo Rayvanny ni mfanyakazi au ni mwanamuziki wake wa Diamond Platnumz, au sio?
Msafini, mwanamuziki wa Wasafi wa Diamond. Mm.
Lakini Zari alipokuwa akifikisha yale maneno, akakaa FAHYMA kenyewe kaenda tu kanachekelea kule, yani kaza kabisa, naona sijui ameanza mpaka
Kanamwambia endelea, kaza kabisa kamba. Eti ananiambia timu, yani mimi sasa ndio kwa hiyo mkaza kabisa, ni hapo hapo endelea. Kakeza kwa Zari nimemwambia, anasema eti hawezi, yani unakuta kanachochea maana anasema eti anasema hawezi, yani bora umuue lakini kumwacha Mondi, bora umpige risasi ya jicho lakini hawezi kumwacha.
nimwambia
Kwa hiyo sasa kajikuta mambo yakawa ni mambo, mambo yakawa ni burudani. Mpaka leo na yeye amempata kumpata Team Zari anakumbushia.
Team Zari bwana akaja akasema asante studio kimeumana. Wakati unashangilia Pugi kumfanyia vituko Mama T, hukujua kuwa kuna Mungu. Hukujua kuwa kuna Mungu. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema da, alikuwa anatuchosha kwanza kujifanya yeye ndo anajua mapenzi. Kiko wapi leo? Mwacha kome. Eti yo watu wa Tanga tuachwi nyo.
Mbona amemkuta? Kwamba alikuwa anajimumba fai, sisi Watanga tuachwi. Mbona leo hii umeachwa na mambo yamekuwa haya? Lakini mnamwandama tu mtoto wa watu. Lakini ni kawaida kumsifia mpenzi wako. Ni sawa na mimi leo niwe na mpenzi afu niwe namsifia. Mimi huyu mwanamke aweza kuniacha. Kwa sababu akiniacha inakuwa ni mbona umeacha uko unajimumba fai? Hapana, kuachana kupo. Kwa hiyo msimlaumu sana, msimtukane kiasi cha kupitiliza. Inatokea.
Yanatokea jamani.
Yeah.
Alafu mtu ukiwa na mtu unatakiwa ujimwambafai wewe, kwa sababu yule unampenda.
Yeah, wewe huwezi ukaacha, huwezi ukasema kwamba eti niache kumsifia huyu mwanaume kwa sababu eti kuna kuachwa. Niache kumsifia mke wangu eti kwa sababu atakuwa ndiye atakuja tuachane niaibike. Inakuwa sio ushikaji, inabidi uonyeshe upendo wako wa kweli, muonyeshe love ya ukweli. Ama hata kama ikitokea mnaachana, basi itakuwa mbele kumbukumbu, sasa unajua mwanamke alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda sana tofauti na huyu ni enea sasa hivi. Hivyo yani itabaki kama kumbukumbu.
Huyu hapa akasema kwamba we naye huwa unapenda sana kupigizana kelele na watoto. Anasema wewe si uko kwa Zari, ukoje? Unasubiri mahali kuwe na tatizo alafu ujitie hapo ndani. Uonekane kuwa wewe ndo mpango mzima. No, subutu. Anasema pigizana kelele na vibibi vyako huko. Achana na Hamisa Mobetto.
Kwa hiyo wewe Team Zari unajifanya kila kitu tu, yani mpaka Zari umchomeke naye kama vile kahusika si nini kwa mtu fulani, mbona Zari mbona unamfanyia hivi na hivi, lakini yeye ameandika kitu ambacho kweli alikuwa anakifanya, kwamba FAHYMA na Hamisa walikuwa wanafanya hivyo Zari. Kwa hiyo yamemkuta na yeye wanamkumbushia kwamba na wewe pia ukumbuka ulikuwa unamcheka Zari, na Zari unatumwa na Zari unakafanya hiki, unafanya hiki.
Huyu sasa Zari Nation akaja akamwambia wewe mpumbavu nini?
Toka kwenye peji yangu kenge wewe. Amekasirika.
Amemind.
Huyu hapa anasema kwamba sasa kama wewe ni kijana umefuata nini kwa vibibi kwenye peji ya vibibi?
Amejibiwa yule.
Huyu hapa akaja akasema yani amenichekesha sana. Huyu akasema kwamba yani wanakera sana. Sasa si waende kwa vijana huko, wameng'ang'ania kwa vibibi wameitwa. Sasa kwamba yani naangalia tu sura yako alafu nacheka eti vibibi. Angalia sura yako sasa. Wewe si ndio bibi kabisa. Mbona hata Zari the Boss Lady?
Ameshamwangalia. Wameshamzuma wasema okay, kumbe ndio wewe unasema kwamba Zari ni kibibi. Wewe sasa
Sasa kwamba toka lini watoto wakaingia leba? Anasema vibibi unawajua wewe na Mungu akunusuru usije ukaishi. Anasema kwamba usije ukaishi kuitwa bibi. Anasema maisha yako yaishie hapo hapo kwenye ujana. Kwamba usije ukaishi mpaka ukaitwa bibi.
kaitwa bibi. Mungu akunusuru.
Anasema
Yaishie kwenye ujana.
anasema kwamba na mimba kama zote zimetolewa, alafu leo tunamuita kijana. Hebu tupishe huko.
Hamisa Mobetto huyo. Kwamba na mimba kama zote, kwa sababu Hamisa hapo alizingua kweli. Akasema kwamba mimba tatu zilitoka za Mondi kwenye media tena, alafu eti ya nne ndio tukampata mtoto.
Ndio anasema kwenye media.
Kwa watu
Anasema si sema haikuwa mbaya kwa sababu si ni tatizo la kimpango ya Mungu tu, sio
nilikuwa naelezea. Lakini sasa watu sema watu wasijue walianza kutafasiri vibaya kwamba mimi mtoto huyu ni wa Mondi
alikuwa anataka kuaminisha. Yani kwamba kama Mondi tulipata mtoto kwa bahati mbaya, kwamba watu wanasema nilitegesha, kwa sababu uliulizwa watu wanasema ulienda kutegesha mimba, akasema hapana, mimba tatu zilitoka ndio tukampata Dylan.
kwa bahati mbaya. Zilitoka kabla ya hii.
Sasa kama nilikuwa nategesha ilikuwaje sasa kwamba Mondi alikuwa atambui, mbona zote hizi zilikuwa zinatoka na anafahamu?
Tunaendelea kupambana tena kutafuta na mtoto mwingine.
Kwa mimi nadhani haikuwa mbaya.
Sema hiyo timu zao ishatumia kama vile fimbo kwamba mimba tatu zote si nini. Jumlisha na Fred wengine, Fred ile si aliyeelezea Whozu. Anasema sasa mdada ni hatari.
Uyasa kwamba tena mimba nyingi zilitoka zaidi ya watoto wa Zari, halafu bado anajiita watoto. Inaonekana Tanzania ndo nchi pekee inayoogopa uzee.
Hawataki kuzeeka, vijana wanatamani kubaki vile vile wanakula bata.
Mimba zilizotoka za Hamisa ni zaidi ya watoto wa Zari.
Zaidi ya watoto wazali, watoto watano yani wale wote. Jamani kweli. Haya, sisi ni yetu, kazi yetu ni kusogeza taarifa na kilichoandikwa na watu.
Huyu hapa anasema kwamba na unafanya nini kwenye page ya Zari Nation? Na huyu mwingine anasema kwamba toka humu kwenye page ya ndugu yangu. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Akasema kwamba lakini kapewa taarifa ya msiba. Umeingia cha kiume, asante studio, mdomo uhumba, kwamba mdomo uumba, Mungu kampa upendeleo hadi kafika huko kwenye ubibi. Pumbavu wewe.
Zari the Boss Lady.